Msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na msikilizaji wa Radio Mshirika, Radio Mbiu, sauti ya Faraja kutoka Bunda na Kagera. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika kipindi cha Familia Bora, Nyumba Aminifu, tuangazia masuala mbalimbali ya husuyo familia bora. Kipindi kilichopita tulianza kutambua changamoto za tunu ya tano ya familia bora, yaani watu wengine, na tulijikita zaidi katika uchambuzi wa changamoto za kuishi na kushirikiana na watu wengine nje ya mume, mke na watoto, yaani pale tukaona mashangazi, mawifi, mashemeji na watu wengine ambao basi ni nje ya hao ambao nimesema. Na siku ya leo msikilizaji, kwa namna ya pekee basi tutaendelea na changamoto hii katika tunu hii ya watu wengine, na tukajikita zaidi katika kuangazia umuhimu wa wengine wanaotuzunguka katika mito yetu, lakini pia jinsi hao hao wanaweza kuwa kikwazo cha sisi kuendelea au wanaweza kawa kikwazo katika maendeleo yetu. Na kwa namna pekee basi tuko na Pasco Maziku, lakini pia tuko na Gordon pamoja na Rosemary Renyagira, lakini pia tuko na Vital Simboya pamoja na Agnes Olomi. Mimi ni Godfrey Menrad Balozi, karibu tusafiri kwa pamoja mpaka tamati. Lakini pia hapo baadaye utapata nafasi nzuri kabisa ya kupiga simu hapa studio kupitia namba 0742 700 300, lakini pia 0622 993453, lakini pia 0222771734, lakini pia ujumbe wako nitausoma kupitia namba 0734 069967. Na moja kwa moja ni wapeleke kwa simu nzima ya wanafamilia bora. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana katika kipindi kwa siku ya leo.
Asante sana.
Amina. Moja kwa moja kwa kufungua tu nimkaribishe Bwana Vitalis Mboya ili atufungulie kipindi chetu kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Umejaa neema, Bwana yu nawe,
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Mungu Mwenyezi wa milele, tunaomba kukushukuru kwa ajili ya muda na wakati huu. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Tunakusihi sasa utuongoze katika kipindi hiki pamoja na wasikilizaji wetu, ili yale yote ambayo tunaenda kuyajadili yakawe ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
La Roho Mtakatifu.
Amina.
Naam, nikushukuru sana Bwana Vitalis kwa kutufungulia kipindi chetu kwa sala, na moja kwa moja basi nimkaribishe Bwana Pasco Maziku ili atukumbushe kipindi kilichopita tuliishia wapi na tulijifunza nini.
Asante sana msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Tuko katika mwendelezo, tulikuwa kwenye eneo kama alivyosema mtangulizi wetu wa mrusha wa kipindi hiki kwamba tulikuwa tunachambua tunu ya tano, na tunu hii ya tano tumeona wengine mara wanandoa, wanafamilia, lakini hata na miito mingine, huwezi kuishi kama kisiwa, lazima utawahitaji wengine, na tupo tumeumbwa ili pia kuwahubiria wengine, lakini pia tupo kwa ajili ya kuishi kuwasaidia na wengine ili sote tuweze kufika mbinguni. Hata yule kijana aliyemuuliza Bwana wetu Yesu Kristo, nifanye nini upate uzima wa milele? Aliambiwa wakumbuke wengine, akaambiwa nenda kauze ulivyo navyo uwape maskini. Kwa hiyo wengine wanatuhusu sana, kama alivyosema, kuna wakwe, kuna mawifi, mashemeji, watumishi wenzetu, wafanyabiashara, sijui majirani na watu wengi tu tuliona siku ile, wachache kati ya hao, lakini tukaja tukasema kwanza tu kile kitendo cha kuweza kuingia katika maisha, kwa mfano ya ndoa, sakramenti ya ndoa, unawahitaji wengine, unawahitaji wazazi, unahitaji wazazi pande zote mbili, unahitaji wa kukuandaa, lakini pia tukasema wanawezaje kuwa changamoto hawa wengine? Tuliona kwenye maandiko matakatifu, lakini pia tuliona Kwenye mkusanyiko wa sheria kanuni tukasema kwa mfano wengine wanaweza toka mwanzo kabisa wakaifanya ndoa yako ikawa batili. Kwa nini? Pengine wakakushurutisha. Ukisoma kwenye mkusanyiko wa sheria kanuni namba 1103, shuruti, ukilazimishwa kuingia kwenye ndoa, hiyo ndoa itakuwa batili, kwa sababu unatakiwa uingie kwa hiari yako. Mwanaume na mwanamke wanaingia kwa hiari, wanakubaliana na wanaingia huo mkataba ambao ni agano mbele za Mungu wao kwa hiari. Ndio maana huwa kuna swali msingi, pasipo shuruti, kwa hiari. Kwa hiyo wakiingia kwa shuruti, wengine wanalazimishwa, bwana sisi tumeshakula mahari, bwana wewe sisi tunaona kwamba wewe akuoe tu fulani au muoe fulani, tunamfahamu, tulikuwa naye, tulisoma naye, tulifanya nini, muoe huyo. Hiyo inaweza ikafanya ndoa ikawa batili, wakawa tayari wameshaathiri ndoa yako. Lakini tuliona pia kuna wengine wanaingia kwenye mahusiano hasa ya kupata ukubali, yani unamshawishi mtu akubali kwa kumdanganya, utapeli. Wanasema hata utapeli wa mapenzi au utapeli wa mahusiano, unamdanganya. Kwenye mkusanyiko wa sheria kanuni namba 1098 pia imesema inaweza ikasababisha ndoa ikawa batili. Hao wengine wanaokushawishi mkubali tu huyo, ana mihela, sijui ana maendeleo, ana sijui ana mali, au sijui ana akili, au ana kazi nzuri, ana mashamba, sijui ana majumba, sijui ana nini. Yani wanamuingiza katika ushawishi wa kufikiria vitu alivyonavyo, labda kazi alionayo, yeye ni bosi mkubwa, ni mtu mkubwa sana. Au mtu anaposema anamwaga sera, maanake si kama swala la kisiasa kwamba mtu anaenda anasema anatangaza nia, kwa hiyo unaweka chumvi, unadanganya mpaka mtu anaanza kuona labda ni kweli. Sasa akija kugundua ni uongo, tayari utakuwa umeleta athari na inaweza kuwa ni changamoto mpaka kuna watu hawana furaha na ndoa zao kwa sababu waliingia kwa kudanganywa, kwa kushawishiwa kwa maneno ambayo yalikuwa ni ya uongo. Kumbuka maandiko matakatifu, Injili ya Yohani sura ya 8 aya ya 44, inasema Ibilisi ndio muongo na ni baba wa uongo. Kwa hiyo mtu anapofanya masuala ya uongo, basi tayari unajiandaa kuwa mtoto wa Ibilisi. Hasa unapojiandaa ukiingia katika hali ya udanganyifu wa aina yoyote, huwa unaweza ukaathiri ndoa yako baadaye. Kwa hiyo ikawa ni changamoto. Kuna watu ambao wamo kwenye ndoa hata hivi tunavyoongea, lakini kumbe walidanganywa kule nyuma. Tutafanya nini? Basi tutasaidiana katika kipindi kama hiki. Na leo tunataka tuendelee sasa. Pengine umeshaingia kabisa kwenye ndoa, umo kwenye ndoa, lakini changamoto za wengine ni rukuki ambazo yafaa tuzichambue walau chache chache, moja baada ya nyingine, ambayo inaweza kutusaidia tukaimarisha ndoa zetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ni kushukuru sana Bwana Pasco Maziku kwa kutukumbusha kipindi kilichopita tulijifunza nini na tuliishia wapi. Basi ukatuwekea mwanzo mzuri kabisa wa kuendelea na mada hii kwa siku ya leo. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati ni mkaribishe Bwana Gordon pamoja na Rosemary ili basi waweze kuendelea pale tulipoishia kipindi kilichopita, na hasa tukiendelea kujadili kuhusiana na umuhimu wa wengine wanaotuzunguka katika mito yetu, lakini pia jinsi hao hao wanaweza kuwa kikwazo cha kuendelea kwetu. Karibuni sana.
Asante sana balozi. Basi moja kwa moja tutajaribu kuangalia kipengele cha uchumi katika hiyo tunasema wengine, basi na wenzetu na waangalia vingine na kuongezea. Kwa tutakiangalia kama changamoto, lakini suluhisho ni nini? Nikiangalia swala la uchumi kwenye familia, kama ambavyo Pasco Maziku amesema, hatuko kwenye kisiwa tukiwa wanandoa. Wanandoa tunahitaji uchumi imara kusudi basi tuweze kustawisha ile ndoa yetu, watoto ambao tumebarikiwa na Mungu waweze kupata vile ambavyo ni vya msingi, lakini kulelewa katika ile imani ambayo ni thabiti. Sasa katika hii changamoto ya kiuchumi, kwa mfano, unakuta uwezo wa kiuchumi umekuwa ni duni, kwa hiyo vile vya msingi vinashindikana. Unakuta mama amebeba beseni la miogo anakata vipisi vipisi, Mpaka saa 4 usiku anazunguka barabarani, tunasimama kwenye foleni, tunaona pale mtu anaangalia, hamna mtu anayeomba kipande cha muhogo kwa ajili ya kukatiwa hicho kipande. Anarudi nyumbani, ajui kwamba atakula nini, ajui kesho yake itakuwaje, familia ina uhitaji. Basi pale ile naisema nayo ni changamoto, kwa sababu anaweza akapata mtu akamdanganya, ananunua hilo beseni lote, na yule mama akafanya vitu vingine ambavyo ni tofauti na sakramenti ya ndoa jinsi ilivyo. Kwa hiyo vile vile tunaona katika ajira watu wanatafuta kazi zaidi ya miaka 5, mtu anasugua hapati kazi, lakini anakuja kupata masharti, mtu anakwambia mpaka tufanye ngono ndio uweze ukapata ajira, au ndio inakuwa ni rushwa. Kwa hiyo sasa pale unaanza kuona tayari hiyo ni changamoto. Je, naisaliti ndoa yangu kwa sababu ya hiyo ajira au vipi? Kwa hizi changamoto za kiuchumi imekuwa ni kitu kimoja ambacho kinahitaji kuangaliwa kwa makini na wanandoa, lakini vile vile muda saa nyingine tunatekwa na vitu vingine kwenye kwa ajili ya mambo ya kiuchumi, tunasahau hata muda wa kulea watoto. Kumbe watoto wanatuhitaji sisi wazazi kwa ajili ya malezi yetu, ili tuimarishe kiroho na kimwili. Na tunapokuwa sasa tuko tunahangaika kwa muda mwingi zaidi kwenye masuala ya kiuchumi, basi ujue kuna mengine huku yataharibika. Utakosa muda wa kukaa na mwenzio kwenye ndoa kujadili yale ya msingi kwa ustawi wa ndoa yenu, lakini mtakosa muda wa kuwalea wale watoto ambao mmebarikiwa na Mungu, ambao hiyo inakuwa ni bomu lingine baadaye. Unajikuta sasa watoto wameshafundishwa tabia mbaya na vitu vingine. Kwa basi nimkaribishe mke wangu Rosemary ajaribu kutuambia ni nini basi suluhisho katika hili swala la uchumi ambao tumeligusia, na wenzetu wengine watachangia mengine. Karibu Rosemary.
Msifu Yesu Kristo balozi.
Milele amina.
Basi na mimi nitaongelea suluhisho kutokana na hizi changamoto alizoongelea mwenzangu. Na kwa kifupi kabisa, kwa wanandoa ni kwamba tutumie fursa ambazo zinatuzunguka ili tuweze kujikimu kupambana na hii hali ya uchumi, kwamba chochote unachofanya hata kama ni kidogo, basi ukifanye kwa ufanisi na kwa bidii. Usikidharau labda kinaingiza hela ndogo, lakini ni afadhali hiyo ndogo kuliko kukosa kabisa. Na kama wewe ni umeajiriwa au umejiajiri, basi kile unachokifanya ukifanye kwa kujiamini zaidi. Na pia katika hizi shughuli zetu tunazozifanya, iwe mahali popote, mradi ni shughuli halali, tumtangulize Mungu tukiamini kwamba yeye yupo na anaona tunachokifanya na atatusaidia. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35 hadi 39, kuna mahali anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Na inauliza, je, ni dhiki au shida au adha au njaa, uchi au hatari au upanga? Kwa hiyo tunaona tunapokuwa katika hizi mahangaiko yetu ya kiuchumi tunakutana na adha na shida mbalimbali, lakini naamini kwa Mungu hamna kinachoshindikana, na hatuwezi tukatengwa na upendo wa Kristo kutokana na hizo changamoto tunazokuwa tunazipitia katika shughuli zetu za kila siku. Na katika mstari huo anasema, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo chinjwa, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo basi katika sehemu zetu za kujiongezea kipato tunayokutana nayo na elimu na matatizo yote tunayokutana nayo, tunaamini kwamba tutashinda. Kwa hiyo tusikate tamaa, kwa sababu tunaamini Mungu yupo na atatusaidia. Na tunajua hakuna marefu yasiyo na ncha, kwamba tutapata shida lakini baadaye tutafanikiwa. Kwa hiyo sisi tuendelee kujibidiisha katika kazi zetu bila kusahau pia kumtolea Mungu zaka, kwamba yeye ndiye anatubariki kwa kadiri ya kile tunachopata, hata kama ni kidogo, basi unatoa zaka, na tunajua zaka ni fungu la 10. Kwa hiyo tukiendelea kumwomba Mungu na kumtolea kadiri ya tunavyopata hiyo 10%, basi na yeye atatubariki na kutulinda katika kazi zetu na katika shughuli zetu tunazozifanya za kutuondolea kipato. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amina.
Ni kushukuru sana Bwana Gordon pamoja na Rosemary kwa kutupitisha vyema kabisa katika mada au kile ambacho tunajadili katika siku ya leo. Msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, kama ndio kwanza unafungua redio yako, kipindi hewani ni Familia Bora, Nyumba Aminifu. Endelea kuchambua changamoto katika tunu ya tano ambayo ni watu wengine, na leo basi kwa namna pekee tunaangazia umuhimu wa wengine wetu, umuhimu wa wengine watuzungukao katika mito yetu, lakini pia jinsi hao hao wanaweza kuwa kikwazo cha kuendelea kwetu. Na moja kwa moja basi nimkaribishe Bwana Vitalis Mboya pamoja na Agnes katika mwendelezo wa hiki ambacho tunajadili katika siku ya leo. Karibuni sana.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Basi na sisi kwa upande wetu tutazungumza kidogo tu, kwa sababu ya muda tutakuwa tunadonoa tu kwa kiasi kwa ajili ya kusaidiana, lakini basi sisi tumeonelea tuzungumze kwa habari ya wasimamizi. Wasimamizi hawa katika maisha ya kawaida ni watu wanaotuzunguka na ni watu ambao wanatakiwa watuongoze na kutusaidia kuweza kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea au tumewekewa. Na wasimamizi hawa katika kanisa Katoliki tunao msimamizi au tunamuita baba wa ubatizo au mama wa ubatizo. Pia katika kipaimara tuna wale wanaosimamia makundi au hata mmoja mmoja, lakini katika ndoa pia tuna wasimamizi. Basi hawa na pia wamekuwa ni changamoto katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo changamoto ambazo tunaziona kwa yule, tukianza na ubatizo, kumekuwa na shida kwamba labda baba na mama ambao ndio wenye mtoto wanamchukua au wanamchagua msimamizi ambaye labda ni rafiki bila kujali zile sifa ambazo msimamizi anatakiwa kuwa nazo. Kwa kulingana na utaratibu wa Katoliki, msimamizi ni sharti awe Mkatoliki, lakini pia ambaye anashiriki sakramenti. Kwa hiyo mtu huyu wakati mwingine wanamchagua tu kwa sababu labda ni rafiki au labda ni ndugu au labda ni mtu ambaye wanamuona labda ana uwezo wa kifedha au kuna kitu fulani ambacho kinawavuta tofauti na ule utaratibu ambao unatakiwa kwamba ni lazima awe ni mtu anayeishi maisha ya utakatifu, yani maisha ya sakramenti. Kwa hiyo tunaona pale kuna changamoto katika hawa wazazi, hasa katika kuchagua. Lakini pia kwa habari ya kipaimara, anatakiwa pia mtu ambaye anaweza akaongoza yule aliyepata kipaimara hasa anapokutana na changamoto. Lakini pia katika ndoa, hasa hii ndio kubwa ambapo tunaona pale pana changamoto hata katika ile kuchagua. Watu wengine wanachaguliwa, yaani mtu anataka kuoa, basi anaambiwa kwamba bwana, wasimamizi wenu wa ndoa watakuwa ni fulani na fulani. Sasa inawezekana wakati mwingine unakuta au wanandoa wala hawawajui au hata labda hawajaafiki kwamba wako tayari kukaa au kusimamiwa na wale ndugu. Kwa hiyo basi unakuta wakati mwingine hawa wanachaguliwa tu kwa sababu labda ni kabila moja au labda ni wana fedha au labda ni ndugu au labda ni majirani, lakini bila kuangalia ule utaratibu wa kanisa Katoliki kwamba ni sharti wawe wa Katoliki, lakini wawe ni watu wanaoishi maisha ya sakramenti, maisha ambayo ni ya ukamilifu na utakatifu, lakini wakiwa ni mfano siku zote za maisha yao katika kuwaongoza wengine. Lakini basi tunaweza kusema kwamba huyu mtu ambaye anasimamia ni lazima awe mwenyewe anaweza, ni mtu ambaye anaweza kujisimamia, ni mtu ambaye maisha yake ni maisha ya kuigwa na watu wengine, kwa sababu anajitahidi kuishi maisha ya ukamilifu, maisha ya utakatifu, na ni mtu ambaye mbele za watu na mbele za Mungu ni mtu ambaye anaishi kwa Mungu, yani anakuwa mfano. Sio ni mtu ambaye maisha yake yeye mwenyewe yameshinda na analeta shida katika familia au shida katika jamii, basi huyu anapewa nafasi ya usimamizi. Inatupasa sisi tuweze kuangalia hilo hasa katika tunapofikia mahali pa kusema kwamba labda mtoto wangu au mtoto wetu Tunataka asimamiwe na nani au asimamiwe na mtu kutoka wapi. Kwa hiyo basi mimi niishie hapo, lakini nimkaribishe mke wangu Agnes ili aweze kuongeza zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naam, ni kushukuru sana Bwana Vitalis Mboya kwa kutupitisha hapo katika hiki ambacho tunajadili katika siku ya leo. Basi kama ulipomkaribisha mke wako Agnes, na moja kwa moja ni kukaribisha Agnes ili uweze kutoa mchango wako. Karibu sana.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunaona sasa kwa habari ya hawa wasimamizi kwamba tunapowachagua ni vizuri tukaangalia jinsi gani wanaweza wakajihusisha na maisha yetu ya kifamilia. Nikisema hivyo ni kwa sababu watu wengi sasa hivi au vijana wengi wanapoingia katika swala zima la maisha haya ya ndoa na familia, wanakuta wanapata changamoto hata ya kupata mahali pa ushauri hata wa kawaida tu kabisa, kwani kwa sababu wale ambao waliwachagua kusimamia katika ndoa yao ni watu ambao walichaguliwa, sitaki kusema tu kimakosa, lakini bila kuzingatia muktadha wa kiimani, muktadha wa kimaadili, muktadha wa kiumri. Unakuta wakati mwingine wanapokuwa katika mazingira ambayo sio rafiki, yani unakuta wengine pengine wanalingana, wengine pia wana changamoto fulani za kimaadili. Sasa hawa wanachukuliwa katika kusimamia ile ndoa. Matokeo yake ni nini? Utakuta sasa watu wamepata mgogoro, anaenda anamweleza ni baba, anaenda anamweleza msimamizi wa kiume, anamwambia bwana, wanawake ndivyo alivyo, anamkatisha tamaa badala hata ya kumtia moyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe kwanza hajayaweza maisha yake, hajajishinda kujikatalia nafsi, na pia hajaweza kusimama kama mtu mzima katika yale yanayomuhusu. Na hii ni kwa sababu tu ya ubinadamu kuwa mwingi katika maisha haya, kwamba walau ni mchukue fulani kwa sababu akivaa suti tukikaa pale tunaendana, tuna vitu kama hivyo. Unakuta sasa wakati mwingine tunapokuwa katika kuwahitaji, maana tulisema kwamba tunahitajiana, tunahitaji wengine, na tukasema ni muhimu sana katika maisha yetu. Sasa unapoenda kumhitaji mwenzako, basi inakuwa tena ni uji na mgonjwa. Yaani unakuta tena wewe mwenye changamoto una nafuu. Unapofika sasa kwenda kueleza, walau upate hata ushauri tu kwa namna ya kusonga mbele, anampa ushauri ambao ni potofu kabisa, unavunja moyo, unavunja ile ndoa, na wanashindwa kabisa kufuata yale maadili na misingi ile ambayo inapatikana katika imani yetu. Ndugu zangu, tukubali tu kwamba hatuwezi kuishi bila wengine, lakini hao wengine ni lazima kuona ni kwa jinsi gani tunawapata katika maisha yetu, na hao wengine tunapowapata lazima waangalie jinsi gani wanajihusisha katika maisha yetu. Wakati mwingine hawa wasimamizi wanaweza wakashindwa kujua mipaka yao na wakawa ni waamuzi sasa wa maisha ya familia, kwamba wanawaelekeza yale ambayo wenyewe wanataka nyie myafanye. Wakati mwingine sio mambo ambayo pengine Mungu anataka myafanye, lakini kwa interest zao, maana wenyewe wanachaguana kutokana tu kwamba wanakunywa pamoja, wanaenda club pamoja, wamesoma pamoja, wana elimu pengine inayofanana. Sasa mwisho wa siku sasa hawa wengine wanakuwa sasa ni full stop, yani ni nukta katika yale ambayo mnatakiwa kuyafanya kama wawili, kwa sababu maisha haya ndugu zangu, kila familia haiwezi kuwa na mfumo mmoja. Tunatakiwa tumsikilize Roho Mtakatifu anasema nini katika kuyaongoza maisha yetu. Mimi niwe na kanuni zangu za pekee na mume wangu za kuongoza maisha yetu, familia yetu, uchumi wetu, kazi zetu. Yaani, tuwe na mfumo ambao tumekubaliana kama familia. Sasa inapotokea msimamizi wa ndoa sasa ndo anayetuongoza kama vitoto vidogo, hii si sawasawa. Ndio maana lazima kujua kwamba hawa wengine tuna mipaka nao, na si kila kitu tutakwenda kuambia wasimamizi wa ndoa, si kila kitu. Vitu vingi tutapaswa kumwamini Mungu kumtegemea Mungu na kumweleza Mungu, na hao wasimamizi waheshimu mipaka yetu, waheshimu makubaliano yetu, waheshimu mitazamo yetu. Nasema hivi kwa sababu unakuta sasa msimamizi anataka uishi kwenye grade yake, kwenye kipato chake. Na kuna wakati fulani wasimamizi fulani wa ndoa walikuwa wanawaambia wanandoa fulani, sasa nyie msikae tu hivi hivi, tafuteni mahali mnaenda mnakaa kwenye hoteli nzuri, mnakula vizuri, hatuoni. Sasa ni kama kulikuwa na utani ambao nyie kabila fulani nyie wabaili sana, tafuteni mahali mkakae, mle vizuri, mnywe vizuri. Sasa unaona wanawatwisha mzigo kama Mafarisayo ambao hata wenyewe kuutia kidole hawawezi. Kwa hiyo inabidi sasa waweze kuona huyu ni msimamizi wa ndoa, anataka tuende hotelini, wakati mwingine naye anataka tena kwenda kwenye hoteli hiyo hiyo kama baba. Mimi baba yenu hamjaniita. Hapana, tuache watu waishi maisha ambayo wamekubaliana, kwa sababu ndoa ni makubaliano ya hiari kati ya watu wawili. Tusiingie sana kuyaongoza maisha yao kwa sababu tu eti tumekuwa wasimamizi au waangalizi wao kindoa. Hivyo ni siongee sana, niwape na wenzangu nafasi, nitakapopata nafasi taongea tena. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Nikushukuru sana Agnes Olomi pamoja na Vitalis Mboya kwa kutupitisha vyema kabisa katika hiki ambacho tunajadili katika siku ya leo. Msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, kipindi hewani ni Familia Bora, Nyumba Aminifu, na siku ya leo basi tunaangazia juu ya changamoto katika tunu ya watu wengine, ikiwa ni moja kati ya zile tunu za familia bora. Zipo tano. Ya kwanza ni Mungu, mwenza wa ndoa, watoto, kazi. Na leo basi tunaangalia changamoto katika tunu hii, na hasa tukiangalia umuhimu wa wengine na ni kwa namna gani basi wanaweza kuwa kikwazo katika maendeleo yetu. Mada ni pana sana msikilizaji, na baadaye pia utapata wasaa mzuri kabisa wa kuchangia katika kipindi hiki kwa kupiga simu, lakini pia kwa kuniandikia ujumbe mfupi. Namba nitakutajia baadaye, lakini pia kwa ambaye umeshazifahamu basi aendelea kuniandikia ujumbe na moja kwa moja nitakuja kushughulika na ujumbe wako. Na moja kwa moja nimkaribishe Bwana Pasco Maziku ili basi aweze kutoa mchango wake katika hili ambalo tunajadili katika siku ya leo, na mara baada ya hapo basi nitamkaribisha msikilizaji. Karibu sana Bwana Pasco.
Asante sana. Kwanza ni washukuru wenzangu waliotangulia kuzungumza, Bwana Gordon pale na mkewe Rosemary, lakini pia Mr. Vitalis hapo pamoja na mkewe Agnes. Kwa kweli wamedadavua vizuri na tunaona maandiko matakatifu ukisoma waraka kwa Waebrania sura ya 13 aya ya 4 inatusisitizia hili jambo kwamba ndoa na iheshimiwe na kila mmoja. Tunaipaswa kuheshimu. Wanajua kabisa kwamba hawa wengine wasipoiheshimu ndoa ya hawa wawili wanaweza kuwa kikwazo, wanaweza kuwa changamoto. Kwa hiyo katika kuheshimu, ina maana ni kuheshimu mawazo yao, kuheshimu jinsi ambavyo wanatamani waendeshe gurudumu la maisha yao. Hawa wanandoa wawili wanahitaji pia kuheshimiwa katika nafasi yao, jinsi ambavyo wanajaribu kuwa karibu na Mungu, wanavyojaribu kuishi na watu wengine. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ni vya muhimu sana, na iheshimiwe, ina maana isiingiliwe ikatiwa dosari, kwa sababu tunaambiwa aliounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa hiyo tunapoambiwa tuheshimu ndoa na iheshimiwe, ina maana tusije tukawa sisi sehemu ya wanadamu wale ambao wanaweza wakajaribu kuwatenganisha hawa wanandoa. Kwa hiyo hilo ni jambo mojawapo. Wenzangu wamesema pia kwamba inabidi tuwaheshimu sisi, pengine kama ni wasimamizi au nani, basi tuheshimu mawazo yao, tuwashauri, tuwe karibu nao, wajisikie furaha kuwa pamoja na sisi, upendo, lakini pia ile tunaosema kwamba wengine wanawatelekeza.
Unasema wacha bwana waendelee na wao na maisha yao. Unakuta hajui nini kinaendelea, walishapata watoto wengine mpaka hata wanapata na wajukuu. Wewe uliwasimamia ile ndoa, hata hujui wanaishi wapi, hakuna mawasiliano yoyote, hujui wana machungu, wana furaha au chochote, wewe huna habari kwamba waache bwana waishi. Kumbe wewe una maana gani sasa kuwa msimamizi? Kuwa msimamizi ni kuwa kiongozi, kuwa msimamizi ni kuwa sehemu ya dira pia, kwamba jamani, maana wewe ni shuhuda kwamba jamani, mnakumbuka mliahidi hiki, maana yako hivi, kweli. Kwa hiyo unakuwa sehemu ya mwanga, lakini mwanga pia wao kukuona wewe maisha yako yanaendaje. Lakini ukijificha itakuwa sasa sio sawa sawa. Labda nitagusa kidogo upande wa uchumi ili tuweze kumpa nafasi mtu mwingine. Wameongea wenzangu juu ya swala la uchumi. Kwenye uchumi mimi niongelee changamoto ya mapato. Katika nyumba aminifu tumeona huwa kuna tatizo kubwa sana kwenye eneo la mapato. Tunaweza tukapanga wote mipango sawasawa, tukatekeleza mipango yetu ya kiuchumi vizuri tu, tukafanya na tathmini kila kitu, hata tukavuna, lakini yanapokuja sasa matumizi ya yale mapato tayari inakuwa ni changamoto. Familia nyingi zinaumizwa. Unakuta mmefuga kuku, unaenda mnauza wale kuku, kikishapatikana hiki kipato sasa, pesa ile imepatikana baada ya kuuza kuku, unaanza kuambiwa tu ndani, jana simliona nilileta chumvi na sileta ile kilo moja ya mchele, ndiyo hela imeisha. Sasa yani hata kama mtoto mdogo anasema sasa alileta kilo 2 za mchele na chumvi robo kilo, lakini pia labda na mafuta, basi ile hela wale kuku wote 100 hela imeisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta matumizi yamekuwa ni changamoto, unakuta ndani lakini pia na nje. Mtu akipata basi ndo anaanza kutapanya pesa nje, wanatumia na wenzake, leta moja moto moja baridi, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wale wengine wanafaidi matunda ya kipato cha familia kuliko wanafamilia. Hiyo ni changamoto kubwa sana na ambayo kwa kweli inakuwa ni kasoro ambayo inahitaji ipate ufumbuzi. Ni lazima tunapokuwa kwenye eneo hili tujue kwamba kipato chetu ni lazima kiwe kwa ajili ya faida ya familia yetu, iwe kwa ajili ya kuendeleza familia yetu. Kwa kile tunachokifanya tunaangalia watoto wetu, tunaangalia kama kutakuwa na kula, kutakuwa na kuwekeza, kutakuwa na kufanya kitu kingine, lakini iwe kwa ajili ya kuifaidia familia. Hapo utakuwa unatenda lililo jema. Unaona? Kwa hiyo hilo kwa upande wa wengine imekuwa ni hayo matumizi mabaya, lakini pia muda ule muda wa ziada. Muda wa ziada na wenyewe umeanza kuonekana ni shida, kwa sababu muda wa ziada ni muda ambao unatufaidia sisi. Muda na wenyewe ni rasilimali. Sasa kama muda ni rasilimali, je, muda wa ziada una mapumziko yako, una likizo yako, una nini? Je, unawashirikisha familia yako, wana familia yako, au unawashirikisha walioko nje ya familia? Unaweza ukakuta wale walioko nje ya familia ndio wanaofaidi zaidi muda wa ziada wa mumeo au muda wa ziada wa mkeo kuliko nyinyi wanafamilia. Hilo na lenyewe sio sawa sawa. Maana yake nini? Muda labda kwa mfano wewe uko off, ile off wewe unasema nikatembelee rafiki zangu, naenda mpirani, naenda sijui kuangalia kuna mechi gani huko na nini, lakini hawa wanatamani na wao huo muda wako wangekuwa pamoja na wewe. Basi kama ni mpirani, nendeni yote, hata kama nyinyi mkiwa Simba na Yanga, huyu anashangilia Simba, huyu anashangilia Yanga, lakini walau wote mnaenda kule mpirani. Au basi mnaenda labda mziki, au si mmeenda mnakunywa mmoja moto moja baridi, basi uwe na mwenzako ili basi ule muda wa ziada muufaidi pamoja. Watoto wanawahitaji, watoto wanataka kuwa pamoja na ninyi, lakini ule muda wa ziada ndio wa kwenda kwa marafiki. Muda wa ziada ndio wa kwenda huku kwingine, pengine hata na nyumbani hawajui umeenda wapi, kwa sababu ule muda unawaambia, muda wangu leo napumzika bwana, leo nitatembea tembea. Unatembea tembea wapi? Kwa hiyo inakuwa ni chanzo cha kuleta migogoro katika familia, kwa sababu ule muda wa ziada huugawi wa kufaidi pale nyumbani, huugawi mkafaidi pamoja na wa nyumbani mwako, wanafaidi watu wa nje. Kwa hiyo unakuta wale wengine wakawa wanafaidi muda wenu wa ziada, wanafaidi hata na kipato chenu. Hapo changamoto zinakuwa lukuki kiasi kwamba panaweza pakakosekana furaha na amani katika ndoa. Na tukiwa na muda Tutachambua upande wa makuzi ya kiroho. Tunahitaji uongozi wa kiroho. Maisha haya ya Kikristo, maisha ya ndoa, maisha hata miito mingine, ni lazima pawe na viongozi wa kiroho. Hawa mababa tunawahitaji. Tunahitaji hata walei viongozi wanaweza kutusaidia kiroho. Ukisoma katika mkusanyiko wa sheria kanuni namba 1112 ibara ya pili au hata namba 1136, utaona tunaongelea juu ya kupata watu walezi hawa watu wa kutufundisha. Tunahitaji katekesi ya maisha ya ndoa, tunahitaji katekesi ya maisha ya kila siku ya Kikristo. Sasa bila mafundisho mazuri, bila mafundisho ya kina, bila mafundisho yanayomshibisha mtu akajua njia, kwa sababu kila aina ya ndoa ina utaratibu wake. Hata kama ndoa ya jadi kuna taratibu zake, iwe ndoa sijui ya Kihindu, iwe ya Kiislamu, iwe sijui ile ya bomani mnaita ya serikalini, zote zina taratibu zake. Kwa hiyo huwa lazima mtu apitishwe katika taratibu za ndoa hiyo. Sasa sisi tunaongelea sakramenti ya ndoa ya Kikristo, Kikatoliki. Kwa hiyo kuna taratibu zake. Watu wasipopata mafundisho mazuri, mafundisho ya kina, unakuta wanakuwa wepesi wepesi. Kwa hiyo nafikiri tukipata nafasi tunaweza tukazidi kuzama tukaangalia pia eneo la maisha ya kiroho kuanzia nyumbani. Maanake nyumbani ni kanisa dogo. Je, wazazi kwa nafasi yao wameshika nafasi yao? Kama ni shuleni, nafasi yao ya makuzi ya kiroho. Kama ni katekista, nafasi yake katika makuzi ya kiroho ya watu wake. Kama ni viongozi wa jumuiya, kama ni parokiani, je, mababa zetu na kadhalika. Kwa hiyo tutaona hapo eneo hilo wamegusa wenzangu kwa wale wasimamizi. Wasimamizi unakuta wasimamizi na wenyewe wameshawatelekeza, hata waliowasimamia hawana habari nao, na wenyewe wanasema basi bwana, hata tujui yuko wapi. Ukiuliza wengi hapa, hata aliyekusimamia ubatizo yuko wapi hajui. Hata waliosimamia ndoa yao wanasema la, si mara ya mwisho, la kweli nakumbuka, lakini namba ile simu yangu moja ilipotea na namba zikapotelea huko huko, hakuna mawasiliano. Kwa hiyo nafikiri tutaangalia tena eneo hilo kwa undani zaidi na maeneo mengine, maeneo ya kiutawala, utawala wa kisiasa na kadhalika. Basi labda niishie hapo ili tuweze kukupa nafasi na wewe msikilizaji. Naamini utakuwa na mengi, tutaendelea kudadavua, kuyachambua haya, tushirikishaneni kama kuna swali au hata kama kuna kitu cha kuongeza kwenye eneo hilo, kwa sababu ni kati ya maeneo yanayoumiza sana familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nikushukuru sana Bwana Pasco kwa mchango wako huo mzuri. Na msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, kama ndio kwanza unafungua redio yako, kipindi hewani ni Familia Bora, Nyumba Aminifu, na tupo na timu ya Familia Bora, tupo na Pasco Maziku Jordan pamoja na mke wake Rosemary Rwenyagira, lakini pia tuko na Vitalis Mboya pamoja na Agnes Olomi wakiendelea kudadavua vyema kabisa mada ya siku ya leo. Ni matumaini yangu msikilizaji umesikiliza vyema, lakini pia una maoni, lakini pia una swali au chochote ambacho ungependa kuchangia katika siku ya leo. Umuhimu wa wengine ni upi? Ni kwa namna gani basi wanaweza kuwa kikwazo katika maendeleo yetu? Ni mada kubwa sana au ni mada pana sana kama alivyosema Bwana Pasco Maziku. Pata mapumziko mafupi, alafu nikirejea moja kwa moja nitashughulika na simu yako kupitia namba 0222771734, lakini pia 0622993453. Ujumbe wako ni 0734069967.
Na msikilizaji, moja kwa moja nimerejea hapa msikilizaji, kwa ajili ya kupokea simu yako, lakini pia kusoma ujumbe wako kupitia namba 0222771734, lakini pia 07 0622993453, 0622993453, lakini pia nasoma ujumbe wako kupitia namba 0734069967. Halo,
Halo,
karibu, unazungumza na nani? Napiga simu kutoka wapi ndugu yangu?
Jioni kutoka Arusha.
Jioni kutoka Arusha, karibu sana.
Ili kuchangia mada ya leo, ndoa na uchumi. Cha kwanza nachangia kwamba ndoa nyingi zimekuwa hazina hofu ya kimungu. Imekuwa hofu ya kimungu kwa sababu gani? Ndoa kama wewe mwanandoa haujawahi kutoa zaka hata siku moja, hujawahi kutoa zaka hata siku moja. Wewe unategemea kama ndoa yako haijajenga na mambo ya kimungu hata siku moja, kutetereka hata mwenzako amekosa kazi, hiyo ndoa kutetereka inakuwa rahisi sana, inakuwa rahisi sana kwa sababu kwenye ile ndoa kunakuwa kwanza hakuna hofu ya kimungu. Tumegusa na mama alipokuwa anasema hapo kuhusu mambo ya zaka. Wewe kazi yenu wanaambia labda kila mtu anatafuta kipato huku, mwingine anatafuta huku, inavyoleta sasa hakuna anayemshauri mwenzake hata kipeleke kwa Mungu kile kilichokipata, na maana ile ndoa inaonyesha namna kwamba wanajali mambo ya kidunia zaidi. Alafu shauri nyingine nilikuwa nawaomba hivi jamani, na wazazi wanaosikiliza, tuwaache watoto wetu wachague wito wao, tuwaache wachague wito wao, wasiingie kwenye wito ambao walikuwa hawajaupenda. Leo tunashuhudia kuna hata wakaka wengi, masisi wengi ambao walikuwa vijana wengi ambao walikuwa taka kuwa hata mapadre au masista, lakini kutokana na wazazi wanawakataza kuingia kwenye wito huo. Sasa wanapoingia kwenye ule wito wa ndoa kwa kulazimishwa, ndio mambo kama haya yanakuja kutokea kwenye magari. Mwaka mmoja washaanza kugombana, nakuta yaani msichana wa wote.
Haya, asante. Haya, nikushukuru sana.
Ndio, asante sana. Mimi nawatakia utume mwema. Mambo naona yanaenda, Mungu atasaidia. Watu wanaendelea kusikiliza, wanaendelea kujifunza, na mimi wakati tu utafika, watu wataendelea kubadilika, na Mungu kwa kweli ni mwema.
Asante sana. Haya ni maoni yake huyo Joseph kutoka Mpanda. Haya, katika ujumbe mfupi hapa anasema baba anaendekeza sana marafiki, anarudi nyumbani akiwa amelewa, ukimuuliza anasema amenunuliwa, lakini nyumbani hajaacha hata kitu, watoto hawajala chochote. Ukimuuliza anajibu nimenunuliwa. Je, ningekataa? Anasema hii sio vizuri, wababa akijali sana familia zetu. Anaitwa Ana kutoka Moshi. Lakini pia nikiangalia katika ujumbe mfupi hapa anasema anawapongeza sana kwa kipindi kizuri. Anaitwa Petro wa Rwanda, Mbozi, Songwe, mbarikiwe sana, asante sana. Mwingine hapa anasema Mapendo, anaitwa Pastori kutoka Mbagala, anasema ni mada nzuri na kinasababisha kikwazo katika ndoa ni pamoja na kutenda matendo mabaya ikiwemo uzinzi, uasherati na mambo kama hayo. Anatakia utume mwema. Asante sana kwa mchango wako na ujumbe wako. Na moja kwa moja basi wakati huu nirudi kwa timu nzima na familia bora katika kutamatisha hiki ambacho tunakijadili katika siku ya leo. Karibuni sana.
Asante sana. Basi tu tunawashukuru kwa kweli wasikilizaji na wote waliochangia, lakini pia nawe kwa kutuongoza vizuri. Ni kwamba eneo hili ni muhimu kweli kweli, na katika kesi mbalimbali za mashauri ya ndoa tumekuta lipo hili na limekuwa ni changamoto kwamba ndoa nyingi zimejikuta kwenye matatizo makubwa kwa sababu ya wengine.
Achilia wale mambea wa mbea wanasema kwamba wapambe nuksi, wanao pengine wanapenda tu kuvuruga ndoa za wenzao, wanapenda hata kuingilia wengine, wanataka hata mkisambaratishana ndo wanafurahi. Hivyo imekuwa ni tatizo kubwa sana, na wasipojengewa uwezo wanandoa, hata watu wazima, tuseme tu kwa ndoa za vijana, lakini hata ndoa za watu wazima unakuta asipokuwa mwangalifu, watu wanaleta chokochoko, watu wanaweza kuwaletea maneno ya kubumba, ya kupika, ikiwezekana mkiachana wao ndo waje waingie hapo. Kuna wengine wanatamani wakiachana wao ndo waweze kuingia kwenye hizo ndoa, kwa uharibifu wa namna hiyo. Hivyo basi tumuombe Mungu sana, tusaidiane sana kwenye hili eneo. Juma lijalo tutaendelea kwenye eneo hili, hasa kwa masuala ya kiroho, kwa kiroho zaidi na malezi ya kiroho, kuanzia chini kabisa katika familia mpaka mababa zetu wa kiroho na maisha ya jumla ya sakramenti. Tutaona kwamba haya yote kwa upande wa wengine tunayahitaji. Basi mimi nitaishia hapo, lakini tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atuongoze kwanza kwa mapaji yake saba, tuweze kuwa na mang'amuzi mazuri kwamba miito tunayoiingia tunawahitaji wengine, lakini tunahitaji pia kuwainjilisha wengine, tunahitaji kuwapelekea Yesu wengine. Hatuhitaji wengine watutoe kwa Yesu, sisi ndio tunahitaji tuwaingize, tuwapelekee Yesu, nao pia waweze kuishi vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nikushukuru sana Bwana Pascal Maziki katika nyongeza ya ile ambalo tunalijadili siku ya leo. Basi kwa sababu muda wetu sio rafiki sana, nimkaribishe yoyote angalau kwa dakika moja kwa nyongeza basi katika ile ambalo tunajadili katika siku ya leo.
Asante sana. Nikiangalia changamoto ambazo zipo kwenye haya maisha, especially kwenye hilo la wengine, muda wote tukumbuke kwa kutafakari, je, lile dhumuni la Mungu ambalo tumewekewa hapa duniani na wale ambao Mungu ametupa, je, tunatimiza wajibu wa kuwapeleka mbinguni au tunawapoteza katika kila changamoto ambayo inakuja mbele yetu? Na tumlilie Kristo na tukimbilie kwa Kristo Ekaristi, tumwombe Mama Bikira Maria basi waweze kutuongoza vema katika mang'amuzi yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Na niwashukuru sana timu nzima ya Wanafamilia Bora katika hiki ambacho tumejadili siku ya leo, na hasa nikiendelea kuchambua changamoto katika tunu hii ya tano, tunu ya watu wengine, na hasa mkiangazia umuhimu wa wengine wanaotuzunguka katika mito yetu, lakini pia jinsi hao hao wanaweza kuwa kikwazo cha kuendelea kwetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Basi moja kwa moja nimkaribishe Bi Agnes Olomi ili atufungie kipindi chetu kwa sala. Karibu sana.
Asante kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa kutuwezesha kama wanafamilia, kutufanya kuwa vile tulivyo. Tumeweza kusema, tumeweza kusikilizwa, tumeweza kuelewa na kusikia, ni kwa sababu Roho Mtakatifu umetupa nafasi. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya wengine katikati yetu. Tunakusihi Bwana utupe neema ya kuchukuliana nao katika magumu, madhaifu yetu, na wenyewe watubebe katika madhaifu kwa jinsi ile ile ya kusaidiana kufika mbinguni, kwa sababu umetuumba ili tukujue, tukupende, tukutumikie na mwisho tupate kurejea kwako. Tunashukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye anahusika na maisha ya mtu mmoja mmoja katika maisha ya nyumba ambayo Mungu amempa kama mwingine, na jinsi hiyo hiyo anavyofanya katika sadaka na majitoleo. Mungu usimpungukie katika jambo lolote, anapowaimarisha, kuwatia moyo katika wale ambao kati yetu wamekata tamaa, basi Bwana sadaka yake uikumbuke na mbinguni afike. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Na niwashukuru sana timu nzima ya Wanafamilia Bora kwa kipindi kizuri, mada nzuri katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki sana na niwatakie usiku mwema.
Asante na kwako pia.
Asante pia.
Mwema.
Amina. Msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, kufikia hapa tunafikia tamati ya kipindi chetu cha Familia Bora Nyumba Aminifu kwa siku ya leo. Na basi kwa namna ya pekee tulikuwa naye Bwana Pasco Maziku, lakini pia tulikuwa na Gordon pamoja na mke wake Rosemary Rwenyagira, lakini pia tulikuwa na Vitalis Mboya pamoja na Agnes Olomi wakidadavua kwa uzuri kabisa umuhimu wa wengine wakizungukao katika mito yetu, lakini pia jinsi gani hao hao wanaweza kuwa kikwazo cha kuendelea kwetu. Ni matumaini yangu umemakinika vyema kabisa na mafundisho hayo, na siku kadri zinavyozidi kwenda, basi tunakuwa tunaelewa masuala mbalimbali ya usuyo familia zetu, na familia zetu zinazidi kuwa na amani, upendo na umoja kutokana na mafundisho mbalimbali ambayo yanakuja kupitia hapa hapa Radio Maria Tanzania, kipindi cha Familia Bora Nyumba Aminifu. Nami ni kushukuru sana kwa ushiriki wako mwema kabisa katika kusikiliza, lakini pia kupiga simu hapa studio, lakini pia kuandika ujumbe mfupi ukitoa mchango wako, maoni yako, lakini pia ukiuliza swali kuhusiana na kipindi cha siku ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo mzuri wa kipindi kijacho. Naitwa Godfrey Menda Balozi, uwe na wakati mwema.